Kuja ibada, wakuja wakose kuja si shida, lakini kuna onyo niliambia kanisa sana, nikawaambia hiyo roho itakupembeleza alafu ita strike, na kuna watu watakuja kushtukia ikistrike. Maana roho inaniambia ya kwamba watu wale hawataamuka katika huo usingizi wakati roho ataanza kustrike, wakati hayo maroho yataanza kustrike, ita strike sana. Kuna wengi sana watapigwa. Sasa ingine nikiambia watu ujumbe na wanakaa kutoelewa, naomba Mungu tu awapate kuwafanya waelewe. Praise the Lord. Najua sio mapenzi ya Mungu watu kukosa maombi wikini. Tena nilikuwa nimetangaza maombi ya kufunga na kuomba, na nikatangaza ako kashando ambako kamefanya watu wasikie wako comfortable, wako pale tu wamepumzika, niende maombi nikose kwenda maombi. Wengi wanapangia kuja maombi, lakini ikifika wanajipata hawajakuja. Hako karoho ambao kanapembeleza watu. Niliambia watu wakati ataanza kustrike, wengi itakuwa salama. Na ni heri tuombe kwa sababu ya kanisa ikapate kuamka na watu wakapate kujua tunaishi nyakati gani, na watu wakapate kuamka katika maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Ephesians chapter 10 verse Ephesians chapter 6 verse 10. Na ninasema hivi wapendwa, tunaishi nyakati za mwisho. So I want briefly, kabla to conclude maombi, I talk about the armor of God. Wearing the full armor of God is a very huge message, lakini naomba tu tujikumbushe kifupi, alafu tutaenda kumaliza maombi. Watu wameingia katika hali ya kuwa comfortable kwa sababu maybe kuna shida walikuwa nazo zimeshaisha. Wengi wameingia katika mahangaiko ya dunia sana, lakini kutokuwa katika nyumba ya Bwana, kutoomba ni maafa, ni maafa. Naomba Mungu tu ahurumie watu, ni maafa. Biblia inasema mstari wa 10, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huwezi kuwa katika Bwana na uwezo wa nguvu zake ukose kufanya kazi ndani yako, lakini lazima ujue huo uweza wa Bwana ni gani, maana huo uweza uko ndani yako, na lazima ufahamu uweza ambao uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaambiwa ya kwamba be strong in the Lord and in his mighty power. You cannot be strong in the Lord without being established in his mighty power. Lazima uweza wa Mungu ukafanye kazi ndani yako, na huwezi kufanya kazi ndani yako kama haujui kwanza uko na huo uweza. There are people who received Christ and they are not aware that the power of God Has been deposited greatly in them. So, when you are able to be strong, you cannot be strong without the power. Praise the name of the Lord.
Amen.
Huwezi kuwa hodari, huwezi kusema mimi ni hodari kama hauna nguvu. Uweza ama nguvu asidhihirishi na mtu ameketi, asidhihirishi na mtu ambaye hapigani vita. Kwa hiyo uwezo wa nguvu za Mungu udhihirishwe mahali kuna nguvu zingine ambazo zinapaswa kushindwa na nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo uhodari ambao tunaambiwa, huo uhodari ili udhihirishwe katika maisha yako na uonekane, lazima ujue nguvu zilizo ndani yako ziko namna gani. Na wacha nikwambie mpendwa, uweza wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Nguvu za Mungu ni Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa askari hodari bila uweza wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu ndani yako hawezi kudhihirisha ule uweza kama hauna ushirika na yeye. Lazima ushiriki na Roho Mtakatifu. Lazima ujue na ufahamu Roho Mtakatifu ni nani, ili akajidhihirishe katika maisha yako. Sababu ambazo hatudhihirishi Kristo, wengi wetu hawadhihirishi Kristo ni kwa sababu hawajatambua uweza wa Mungu ndani yao ni Roho Mtakatifu. Maana wakati utatambua ni Roho Mtakatifu, utafanya vile anataka. Huo uwezo uko ndani yako, na ili ufanye kazi lazima wewe mwenyewe ujue kwanza, alafu hautafanya kazi kama umeketi. Lazima uchukue hatua ya uamuzi. Haleluya.
Amen.
Huwezi sema mimi ni hodari na nimekaa tu. Onyeshana uhodari wako katika vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Uhodari wako kama Mkristo lazima udhihirike katika vita za imani. Kwa hivyo kuwa hodari, be strong in the Lord and in the power of his might. Praise the name of the Lord.
Amen.
Being strong is not the strength of our body, it's the strength of the Spirit. The fruit of the Spirit is the word of God. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The generation of the power is through prayer. Hizo vitu mbili. Huwezi kusema mimi ni hodari katika uwezo wa Mungu kama wewe si mwombezi. Lazima uwe umemea mizizi katika neno la Mungu, alafu wewe ni mwombezi. Kama vile ukiwakisha generator, lazima uzungushe mkono mpaka ianze kuenda speed speed mpaka ishike nguvu. Hivyo ndivyo ilivyo maisha ya Mkristo ya maombi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati unazungusha ishiki wake, alafu inaanza kukaa kama inataka kuguruma na unaacha kuzungusha, inazima. Na maisha ya mkubwa wa Kristo wengi iko hivyo. Wanaanza maombi, ako hapa Jumatano, amejaribu kuomba, amewasha moto kidogo, akikaa ameacha maombi, moto unaenda chini, unaanza tena kuanza kuwasha. Na sababu hiyo shetani amejua Wakristo wengi ni fungufungu, wanaishi maisha fungufungu. Leo kanisani Jumapili wameambiwa neno, wanawashawasha ule moto, wameomba kwa sababu wakati wa maombi, lakini wakiondoka wamezima ule moto.
Wakati wa maombi hauko. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati unakaa hivyo ni kama generator. Najaribu kuwasha, ikianza kukaa kuguruma, ukiacha nayo imeacha, imezima, imepoa. Hata kama kulikuwa na kamoto kalikuwa pale, kamezima kabisa, utarudi tena pale. Hauwezi dhihirisha Kristo ukikaa maisha ya namna hiyo. You cannot manifest Christ in a lukewarmness life. Praise the name of the Lord.
Amen.
Today you are fiery. In the next moment you are cold. We don't know you well. Today you are praying for the sick. They have recovered. Tomorrow you cannot pray for a sick. Today you have chased out demons. You have casted out demons with power and authority. They have heard you and they heeded and they came out of the body of a person. Today when a person comes who is possessed, you cannot cast them out. Why? Maisha ya hapa na pale. Today you are prayerful, tomorrow you are not prayerful. You cannot generate the power of God without prayer. Hallelujah.
Amen.
Na sio maombi tu, maombi ya rohoni ya ufahamu, maombi ambayo inaambatana na mapenzi ya Mungu, maombi ambayo inaenenda na neno. Lazima wakati unapozama katika maombi, kitu cha kwanza uelewe haujui kuomba. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wako wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Anakufunulia hata siri za maombi, anakupa maneno ambayo ni ya maombi, na wakati ule Roho ndiye amechukulia maisha yako, nguvu zake zinaanza kudhihirika katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo be strong in the Lord and in the power of his might.
Amen.
11, put on the whole armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. Lazima ujue what is the whole armor of God. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Shetani huwa anajua tumeambiwa tuvae silaha zote za vita, na anajua wakati haujavaa silaha zote za vita hauwezi shinda vita. Praise the name of the Lord. Na ndio sababu watu wengi wanatosiwa up and down, to and fro by the devil. Umeweka imani, umepigana vita, umekaa kama umeishinda, lakini silaha moja inaondoka. Kwa hivyo shetani anajua unapaswa kuvaa silaha zote za vita, na ukizivaa zile silaha za vita na kusimama katika Bwana, utaenenda kushinda vita. Kwa sababu gani? Sisi mwenendo wetu ni wa vita, njia yetu ni ya vita, safari yetu ni vita. Usidanganywe mpendwa, tunapigana vita, zingine wazijua, zingine hauzijui, lakini mwenendo wa imani wa mtakatifu ni vita, na lazima upigane ile vita na ukapate kushinda. Biblia inasema mstari wa 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Sikiliza tu, saa ingine wanasoma mstari na keti na tafakari na amkia vita. Praise God. Maana tunapigana na kupigana kwetu si kwa nyama na damu, bali ni juu ya wafalme na mamlaka. Haushindi Hauombi na unataka kupigana juu ya wafalme na mamlaka. Mahali wako kazi yao ni kupigana, hawachoki usiku na mchana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haujaambiwa pigana na pepo moja, majeshi ya pepo wabaya. Praise the name of the Lord. Wakati wana usingizi wa kiroho, pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni wa kupiga vita. Na ndio sababu mara nyingi tunapata tunahangaika, mara pesa, mara mapato, mara magonjwa, mara watu wangu. Kwa sababu gani? Vita ambazo tunapigana, hatupigani na pepo moja, ni mapepo katika ulimwengu wa roho. Praise the name of the Lord. Na hayako mahali unaweza kuyaona, lazima uenende katika ulimwengu wa rohoni. Pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni, penya katika ulimwengu wa rohoni, katika maombi pale ukapigana vita. Praise God. Na Biblia imesema ya kwamba hata sio kupigana, kushindana na kwetu, kushindana, we wrestle. Our fight is wrestling. Kupigana kwetu ni kushindana, wang'ang'ana. Praise God. Bali tuko na ufahamu, vita tunayopigana ishashindwa nguvu na Yesu na tukapatiwa jina Yesu Kristo. Lakini hata hivyo, lazima mpendwa, ufanye sehemu yako, vaa silaha zote za vita. Haleluya! Vaa silaha zote ambazo ni za vita. Biblia inasema ya kwamba therefore put on the armor of God so that when the day of the evil come, you may be able to stand your ground, and after you have done everything to stand. Hivyo kusimama ni kuzuri katika Bwana. Kwa sababu hivyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana kila siku, kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hivyo kunazo vita na kunazo siku za uovu, na lazima ushinde vita katika siku za uovu. Praise the Lord. Kwa hivyo wacha tu niseme kwa haraka. Namba 1, silaha ya kwanza, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Stand firm then with the belt of truth buckled around your waist and the breastplate of righteousness in place. Mkristo anayepigana, Mkristo wa kushinda vita, lazima aenende katika kweli na katika utakatifu. Haleluya. Silaha moja ni kweli, silaha ya pili ni utakatifu. Ukikosa kuwa na kweli na utakatifu, kushinda vita si rahisi. Praise the name of the Lord. Lazima uamue maisha matakatifu, lazima uamue maisha ya kweli ili ukapata kushinda vita. Silaha ya tatu, na sisoma soma haraka tu kwa sababu ya wakati. And with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Watu wengi kazi wameachana naye na kufungiwa miguu tayari kupata kwa injili ya imani.
Lazima uwe mtu wa kueneza injili ya imani. Lazima miguu yako iwe ready ya kuenenda katika mwenendo wa imani wa kueneza injili. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila wakati uendapo, injili na iwe ya kwanza, miguu yako iwe ya kueneza injili, iwe kila wakati uko tayari katika kueneza injili. Verse 16. Those are three. Verse 16. In addition to all this, take up the shield of faith. Hiyo ni aina imani. Na Biblia inasema ya kwamba imani huja na huja kwa kusikia neno la Mungu. Watu wengi hawasikizi neno la Mungu, wasikiliza historia, wasoma vitabu. Kuna kusoma neno na kuna kusikiliza neno. Imani huja kwa kusikia. Praise the Lord. Sio kusoma, kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uwe wa kusikia neno la Mungu. Lazima uwe wa kuenenda mikutano ya Injili. Lazima uwe wa kuwa tayari kupandika neno la Mungu katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Na ya 16 ni muhimu sana, muhimu sana. So faith inasema, acha niseme kwa Kiswahili imani kabla sijaenda katano. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yaani mishale, shetani asirushangi mishale tu, anarusha mishale yenye moto. Na huwezi zima mishale yenye moto kama hauna imani. Huwezi zima maroho na nguvu za giza ambazo unarushiwa kama hauna imani. Na ya mwisho, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Kwa hivyo ya tano ni helmet of salvation na ya sita the word of God. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Chepeo ni kitu ambao kimekuzuia. Kwa hivyo wokovu, wewe uko ndani ya wokovu. Na upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Wapendwa, lazima tukae katika neno la Mungu. Usipokaa katika neno la Mungu la kweli, ambao ndio upanga wa Roho, tunaambiwa neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, mkali ukatao kuwili. Na hapa silaha moja ya kushinda vita ni neno la Mungu ambalo ni upanga wa Roho. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uwe tayari. Tunapomalizia hiyo ibada ya maombi jioni ya leo, lazima uwe tayari, uwe tayari kuvaa na kukaa katika silaha za vita. Mwisho inasema, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the saints. Najua saa ingine watusikilizi neno, tunaanza kuomba tu maombi yetu. Kwa sasa, kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho. Sio kusali tu, kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya. Hivyo tunapoendelea na kuomba kumalizia, tunaomba kwa sababu ya watakatifu wote, tunaomba kwa sababu ya kanisa, bali mwambie Bwana akusaidie kuelewa kila wakati uendapo, uenende ukiwa umevaa silaha zote za vita. Usiwahi fua silaha hata moja. Wakati wa kufua silaha moja, wapee ibilisi nafasi ya kukupiga. Wakati unaondoa silaha moja, Wapea shetani nafasi ya kuingia katika territory yako. Haleluya. Wakati watoa silaha moja, unapea shetani nafasi ya malango yako akapate kuingia. Na naomba ujue ya kwamba shetani wakati anapoingia lazima aache ameharibu, lazima aache amefanya madhambi. Tusikubali wapendwa, lazima tukae ndani ya wokovu na tuvae silaha zote za vita na tuombe. Lazima ya kwamba tuombe kila wakati katika roho. Haleluya, praise the name of the Lord. Hivyo lazima tuombe. Simama kwa miguu yako tumalize ibada kwa dakika ambazo zimebakia. Ambia Bwana akapate kukufunza kila wakati katika roho, ukajua na kufahamu silaha za vita, ukasivae, ukakae katika Bwana, ukaenende katika Bwana. Maana ukikaa na hizi silaha hata huwezi kuangalia nyuma ama kando, utaenenda ukijua ya kwamba ni katika vita na katika hali niliyo nayo lazima nishinde. Kuwa na imani, kuwa na ukweli, vaa ngao ya utakatifu, vaa ngao ya wokovu, kaa katika neno, kuwa katika imani ya Bwana. Na wakati unapoomba, kimwinulia mikono na sauti,